Ambapo wataalamu na wadau mbalimbali katika sekta ya kilimo wametoa wito wa taifa kukumbatia teknolojia bunifu kwenye kilimo maarufu kama agricultural biotechnology, wakielezea uwezo wa teknolojia hii katika kuongeza uzalishaji na kufikia usalama wa chakula. Kwa mujibu wa Douglas Miano ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya mimea, matumizi ya teknolojia hii kwenye kilimo katika uzalishaji wa vyakula yatalisaidia taifa kupunguza kiwango cha uagizaji wa vyakula mbalimbali. Kwa kile walichokitaja kuwa jitihada zinazolenga kuongeza uzalishaji na kuimarisha usalama wa chakula nchini, wataalamu na wadau mbalimbali sawia katika sekta ya kilimo wamejitokeza waziwazi na kuupigia debe uzalishaji wa vyakula kwa njia ya kuviboresha kijenetiki, wakitoa wito kwa taifa la Kenya kuikumbatia teknolojia bunifu maarufu kama agricultural biotechnology.
Biotechnology is an important technology that we should not be fearful about because it comes to address a very specific issue, and we shouldn't fear because technology always comes to help.
Kwa mujibu wa Douglas Miano ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya mimea, vyakula vinavyotengenezwa kwa njia ya kuboreshwa kijenetiki vimeonekana kuwa salama kwa matumizi ya binadamu na wanyama, kinyume na vile inavyodaiwa na wanaopinga ubunifu huo.
In terms of safety, if there is a crop or there is a product that has been assessed to the highest level possible, it's actually genetically modified foods. We test them thoroughly from when we start in the laboratory. Even before we start in the laboratory, we test it by first of all looking at the literature.
A misinformation about GM that consumers of GM product or GM animal product will have some problems. We ask simple question. People who consume fruits grown through fertilizer, they are not consuming fertilizer. So even people who will drink milk from GM product will not be consuming GM because it has actually passed through a process or metabolism process in the animal, and it will be safe.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirikisho la watengenezaji wa lishe za wanyama KAFM Paul Kamau alieleza kwamba uzalishaji wa mahindi na soya nchini kamwe hautoshi, akiweka wazi kwamba mazao haya mara nyingi huwa tu kwa matumizi ya binadamu.
The main contributor for livestock feed is grain, and our national production of grains, especially maize, is very limited, and also soya is very limited, and the grains outside the world, for instance, corn, maize, 60% of maize around the world is GM, and in Kenya we are advocating that we can access GM maize from external markets because it will be easier access and it will help us spend less on importation.
Every GM crop is produced to address a specific issue. If you wanted to improve the crop for yields, then you target improvement for yields. If you wanted to target the crops for diseases, then you target the crop to improve the resistance to diseases and the pests and all that.
Huku wito kutoka kwa wadau hawa ukijitokeza kwa dhahiri, maswali kinzani yanayohusiana na GMO hasa kuhusu usalama wake katika lishe za wanyama na matumizi ya binadamu yamezidi kuibuka. Wakati huo huo, rufaa inayoendelea kwa amri ya mahakama ya kusitisha matumizi ya GMOs ikiwa inasubiri uamuzi kabla ya mazao ya GMOs kuwasilishwa sokoni kikamilifu. James Baraka, Runinga ya KU.